Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every
If you don't go that hard way, you are not a man.
Yes.
And let me tell you one thing, senior.
Nimesikia pastor.
Kuna kitu I want to tell you here. Na leo ni leo, mark hii tarehe.
Huyo ujumbe.
Hao watu wote mtakuwa marafiki tena.
Hapana, siwezi.
I'm very sorry.
King Zoro, King Zoro kuna vile walikuja wakakuwa marafiki na David, King David in the Bible.
Mtarudi na mtapendana. Eh? Eh?
Goliath kuna vile walikuja wakakuwa marafiki na King David.
Hapana, alikufa tu. Lakini ukiangalia hata siku Daudi alichukua mamlaka, kwanza aliuliza ni nani amebaki kwa nyumba ya Saulo. Hizi vita tunapiga ni ya is they are temporal, zinaisha haraka.
Ni za kwenda.
Kwa hivyo naomba usiweke kwa roho, usiweke hiyo vita ya mandugu zetu na madada zetu.
Yes.
Kwanza mwenye ako na roho safi sana ni malaika. Nimekuambia leo, ni ile tu, hiyo ni tension tu. Malaika ni msichana ako na roho safi, na unajua yeye ni binadamu, ako na nyama ya binadamu, lakini najua Mungu atatenda.
Pastor,
Itafika wakati nasema hapa, mtarudiana.
umeanza kunikasirisha. Umeanza kunikasirisha.
Kwani we hujawahi ona venye wanapigana? Unajua senior, hakuna kitu nimemwambia ameamini.
Umeanza kunikasirisha.
Na mtarudiana. Na mimi naomba,
Hapana. Si mtu kama huyo.
mi naomba
Ti mbari ya Kimani na Muigai.
si,
Tiakagwo macũrũ.
mi najua siku moja utakuja kuniambia. Na mi naomba hata kama malaika anaenda kunipiga, anipige sparingly, anipige ile tukipatana tunasalimiana, because nilisikia amesema yeye ni mtoto wa Mungu.
Yes. Mdafis. Pastor, unaweza mimi sitaki utaja hao watu tafadhali kwa sababu those are not good people.
No, they are friends. Me I can remember venye alikuwa amesimama. Unajua mimi shida yangu ni mmoja senior, na ni DCI.
Unless uwaombee waokoke.
Mimi mtu mwenye amenisaidia. There was a time wakati sikuwa nimeingia mambo ya pastor. So tulienda nyumbani kwa kura.
No.
Na kuna jamaa mwingine, senior just quiet.
Sana.
Kuna mtu mwingine alinisaidia when I was going to school, alininunulia kiatu. So wakati wa siasa ikakuwa ngumu na nilikuwa opposite. So akaanza na mimi. Na mwili yake haikuwa kubwa sana. Lakini nilimwambia kwa upole, ujue kuna siku ulininunua kiatu. Bwana Yesu asifiwe. What I want to tell you, wakati mtu amekusaidia, weka hiyo kitu kwa roho. So wakati unapiga huyo, piga sparingly. Mi nataka, naomba tu senior, hata kama umekasirika nao, lakini remember kuna siku ulimsaidia na kuna siku alikusaidia.
Nani? Tunaongelea nani?
Unajua pastor, kuna vile hata nimesikia ni kama nakasirika.
Ah, no, kaa tu chini.
Najua kuna mambo ingine siwezi kaa hapa nisikize.
Wanaume hawakuangi hivyo. No, wewe kaa tu.
Kaa tu, kaa tu, kaa tu, kaa tu.
Wanaume hawakuangi hivyo.
Mimi sasa nikae hapa nisikie mwanamke kama huyu akisifiwa mbele ya macho yangu.
Pastor nani huyo unaongelea? No, huyo naye haiwezekani.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata kama tutakosa kuenda mbinguni.
Mtu ambaye anasikia wivu juu ya kuona anasaidia watu. Huyo ndio unaniambia ati tutakuja kuelewana.
Hapana. Hapana. Unaona?
Tunaelewana juu ya nini?
Unaona senior, wacha nikwambie.
Hata mazishi yangu asikuja bana. Acha nikakufe na huko.
Hapana, mimi naomba tu, mimi naomba tu. Hata mimi sijasema hivyo ili asinipige, hapana. Kunipiga nipige tu. Lakini mimi nasema what is the reality ya kwamba a time is coming that senior na watakaa pamoja.
No way. Sio mimi.
They will talk. Let me stop at that. Nataka nimalize nikisema hivi.
I hate fake friends.
In the book of Galatians, hii ndio mahali nilikuwa nafika. Then I leave you.
Biblia, lakini hana roho safi.
The book of Galatians, don't talk. Hebu ongea na hiyo kitabu. The book of Galatians chapter 6 verse 9.
No way.
I don't want to, msinijibu na hasira. Ehe, soma.
Oh, inasema tena
Inasema hivi. Tena
tusichoke katika kutenda mema,
tusichoke kutenda mema. We, maana yes.
maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Hebu rudia, rudia kwa sababu imeingia kabisa.
Usipozimia roho.
Inasema
Inasema
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Maana Kwa Kizungu.
Kwa Kizungu inasema, "And let us not be weary in well doing, for in due season we shall reap if we faint not."
In due season Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua chenye imefanyika hata kwa senior anaweza choka hata kufungua wengine channel kwa sababu kuna wenye wametoka direct kwake and hao ndio wamekuwa maadui. Bwana Yesu asifiwe. That's why nimekuja nikisema tusichoke kutenda wema. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtu anakutusi, unajua, that's why nilisema don't fight your destiny connector. Destiny connector ni mtu ambaye amekuintroduce. Kwa mfano, kama sio hii channel Mungu ametumia, maybe Apostle kanisa yake haingekuwa imeenda hiyo speed. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, Pastor.
Na mnajua venye Apostle anaomba. Nimefikiria ameanguka. Na unaona venye Apostle anaomba. You know, God can answer your prayer in another way. That's why sometimes mi napenda Ezekiel, pastor. Ezekiel hata ukimpiga aongei. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku nilisikia akitusi. Bwana Yesu asifiwe. So hata mimi unajua hata kuna kitu napenda nao Apostle Ng'ang'a or Commander. Commander akianza kuimba, anaimba mpaka analia. Kuna kitu mtu anafanya ambaye Mungu akiona anasema huyu ni mtu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna character ambaye tunaona kutoka kila pastor. Hata mimi kuna kitu ambaye nafanya mbaya sana ambaye mtu akiniona hapa anakasirika, lakini kuna kitu moja. That's why Jesus Christ said we only take the best but the worst tunaacha tu. Bwana Yesu asifiwe. So I want you from this point of view, usiangalie our sister Malaika on that opposite. Wacha tuanze kumwangalia on the best side.
Pastor.
Just quiet, it is my time. The same.
No way.
Tusiangalie ule jamaa kwa njia ingine, let's tuangalie kwa njia nzuri. Na kwa sababu in due time, In due time nini itafanyika?
Pastor, wacha nikwambie. I want to tell you something.
Tutavuna.
Eh? I want to tell you something.
Yes.
Na mimi najua, unajua mimi siogeagi nipendwe. Mimi naogeanga nipendeze Mungu. Mtu ambaye anaungana na shetani kutusi pastor, mimi hakuna siku tunaweza kula sahani moja. Mtu ambaye anaungana ile kitu shetani anapenda ndio anakuja kusema, anakutusi. Anachukua kiti ya Mungu kukujaji wewe. Yeye ni Mungu ndio akuite tapeli?
Hapana, nilikuwa nataka nimalize na wewe.
Yeye ni Mungu ndio akuite bonoko? I want to tell you my brother, eh?
Yes.
Pastor.
Yeah.
Please. Mimi hata afadhali niende.
Pastor, unajua, ukiongea na tunaongea, inaonekana pale labda hatuna heshima na wewe.
Yes. Yes.
Kama mimi kana hivi.
Ama but Wacha tufanye hivi.
Ndio nilikuwa nataka. Yes.
Unajua, tukiwa hapa sisi wote watatu, tuko na characters tofauti.
Nzuri na mbaya.
And our roles are also different.
Yes.
So wajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Na sana sana nyinyi kazi yenyu haswa inakuanga ni ya kuleta amani. Unaona?
Yeah.
Na kulingana na kazi ya Senior na kazi yangu, tunaweza kosa kukuelewa. Unaona?
Yeah.
Ama kulingana na ile kitu yenye tumepitia na ile tumeona na macho ya binadamu, tunaweza kosa kukuelewa.
I understand.
Alafu kusema hivyo, huyu ni my brother. Na mimi nilisikia vibaya sana. Najua wewe unaona hii maneno kwa ile what we call macho ya sio ya binadamu, ya kiroho. Lakini huyu mtu anapangia my brother mabaya. Huyu mtu mimi mwenyewe nimekaa na yeye kwa nyumba moja. Na ile maneno yenye anaongea pale, huyu mtu anapanga maovu kwa huyu. Kusema ati siku moja watakuja kukaa nini pamoja, inaweza onekana pale tunakudharau ama tunadharau maneno ya Mungu. But kusema ukweli, si eti tunamjaji ama kusema nini. Unajua unaweza sema akona roho mzuri kama pastor. Lakini hata sisi, kwa sababu kila mtu anakuanga na ile wakati wake wa kuomba. Huyu mtu ana ile roho ya ubinadamu.
Kwa sababu hata hapa mahali wameshinda sijui kusema sijui amesaidia, amesimama na senior sana, amemsaidia kuchangisha sijui nini na nini. Hii ilikuwa pesa ya mafans, ilikuwa inapita tu through yeye. Si eti yeye alikuwa, hiyo pesa ilikuwa yake, ilikuwa za mafans.
Lakini nilikuwa nataka kusema hivi.
But unaona,
kuna kitu nilikuwa nataka kuambia. Kuna nyimbo ingine tulikuwa tunaimba tukiwa wadogo. Tafuna ulichopanda, tafuna ulichopanda, na kila mtu kile upandacho ndicho atakachovuna. Unajua, nilikuwa nataka kukwambia hata upande wa dada yangu, kwa mfano. Unajua, ye angeachana tu na mimi, angeachana tu na wewe, angeachana tu na senior. Kwa sababu kuna mtu anakuja nyuma yetu anaitwa Yesu Kristo. Na tutavuna kulingana na kazi yetu. Okay, saa hii unaweza ongea na kuna Mungu anakuja nyuma yetu. Ndio maana nakwambia tujipe miezi ngapi tutapata jibu. Miezi ngapi? Ni mingi. Lakini kama umeishi umefika hizo miaka zote, sasa miezi 3 ni ngapi? Ndio maana nilikuwa nakwambia, naomba, naomba kabisa, ukisoma hiyo nini, in due time tutavuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa naomba kwa wakati huu ni wakati wa kutulia na wakati wa kutuliza the other side, kwa sababu even the devil, the way you senior is saying, anasikia neno la Mungu na anatulia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda, if you read the book of Joel chapter 2:25, soma, then we pray. Then huyu aniambie the reason why amenituma hapa. Do you know ni Mungu ndiye analeta hizi vitu zote? Do you know ni Mungu? Mimi mambo ya shetani sioni hapo. Otherwise, shetani anachukua nafasi baada ya Mungu kuongea. Shetani hananga nafasi hapo. Ni Mungu. Can you read it?
Ndio natafuta.
Yes. Joel chapter 2:25.
2:25.
Yes.
2:25 says,
Yeah.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, na parare, na madumadu, na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
nami yes, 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 Nani alituma jeshi? Unajua hata Mungu anaweza tuma hawa watu. Na wacha nikwambie, saa zingine you are not the target. Kabla hata hajamaliza hapo, mtu aende asome the book of 2 Samuel 24. Kuna siku the Bible is saying Mungu ndiye alisukuma Daudi aende ahesabu Waisraeli. Mungu naye anaweza leta hizo. Mungu alisukuma na kuhesabu watu ni shida. Hebu soma.
And I will restore to you the years that the locust hath eaten.
Unaona hii vita ambayo inakupiga? Mungu anaweza kubali hizi vitu zipatikane. Not because Mungu ako na shida hata na wewe. Kuna mtu Mungu anatafuta. If you go to the book of the 2 Samuel 24, sasa Mungu anasema, Mungu ndiye alisukuma kichwa Daudi, your name, aanze kuhesabu watu. Na sheria ya Waisraeli, Mungu hataki ucount. Kama sahii Mungu amekubariki, don't count, oh, niko na hii. Mungu hataki. Hataki. So wakati alihesabu hizi vitu, then Mungu amesema, "Sasa nimewapata." God can create war within it to get chenye anataka. Bwana Yesu asifiwe. Then ukisoma, which sitaki hata usome because of time, the First King 22 verse 20, Mungu anasema, Mungu alikuwa amechoka na Ahab. Sasa Mungu anasema, ni nani anaweza enda kudanganya Ahab?
22:20 says,
Yeah.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu?
Bwana akasema, Mungu ndiye anasema mwenye, nani anaenda kudanganya Ahabu?
Ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke.
ili Sasa Mungu alikuwa anataka Ahab, alikuwa mfalme, alikuwa amechosha Mungu. Sasa Mungu anasema ni nani anaweza enda kumdanganya Ahab? Ehe, soma tena.
Basi huyu akasema hivi.
Malaika wa pande hii walikataa na wa pande hii walikataa.
Na huyu hivi.
Ehe.
20, 21.
21.
Yes.
Akatoka pepo.
Pepo ndiye akasimama mbele ya Mungu.
Akasimama mbele za Bwana akasema, Mimi nitamdanganya.
Yes. Mimi Nitamdanganya.
Kudanganya nani? Mungu.
Kudanganya Ahab.
Okay.
Alikuwa anaingia ndani ya watumishi wa Mungu ndio waende wadanganye Ahab, ukienda hiyo vita Bwana Yesu asifiwe.
Utashinda.
Ni Mungu ndiye anatenda hizi vitu. Kwa hivyo hata ukiona wale wanapiga vita, me I'm free. Wacha wanipige, wacha wanitusi, wacha wanitusi, kwa sababu mimi sijui, maybe mnanitusi mchana na wewe usiku unaenda usherati. Mimi unanitusi mchana na maybe wewe umeenda kwa mganga. Kuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, dhambi zote ni sawa mbele ya Bwana. Unaona, ni Mungu ndiye atakuwa judge. Sasa Mungu ametuma pepo, ulisoma hapo?
Pepo.
Ametuma pepo na pepo akaenda.
Hayo ni mapepo.
Yes.
Hayo ni
Mungu anaweza tuma mtu kwa maisha yako na anaweza kupiga.
Yes.
Kwa sababu anataka chenye anataka. So kama ni Mungu ametenda, wacha atende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha Mungu atende kazi yake. Wacha waongee, naye sisi tuendelee. But nimepeana.
Mimi hata napendaga nikipigwa vita.
Amen.
Because that is the time najuaga kuna Mungu.
So I'm free, you can talk.
Nikiangalia tu maadui wangu wanakaa hivi. Ataposti saa ngapi tu analyze. Atasema ati alisema nini, wanapigianaga simu. Nafurahiaga. They pass the message, tunajulikana.
DCI umesoma?
Now therefore, behold, the Lord hath put a lying spirit in the mouth of all these thy prophets, and the Lord
Inasema nini? Inaongea Kizungu.
Inaongea Kizungu, inasoma hiyo Biblia nimesoma.
Yes. Sasa ukiendelea mbele mpaka Mungu ameuliza pepo, pepo utatufanya namna gani? Soma hapo ukisonga kidogo.
Hapo hata nimeiona.
Sasa hiyo ni pepo ilikuwa inasumbua Ahab.
Sasa Mungu alikuwa anataka kutuma mwenye anaenda kudanganya Ahab.
Okay.
Na wengine walikataa.
Hiyo ni 23.
23.
Inasema, basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote.
Yes.
Naye Bwana amenena mabaya juu yako.
Unanipata?
Yes.
Ama nisome na Kizungu?
Soma tu basi.
Now therefore, behold, the Lord hath put a lying spirit in the mouth of all these thy prophets.
Therefore, behold, Yes.
And the Lord hath spoken evil concerning thee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo umeona shetani amefanya kitu. Mimi I like, that's why me I like Elijah. Wakati Elijah alikuwa naomba, Elijah hakuwa anaongea juu ya shetani.
Okay.
Yeye alikuwa anasema kuna siku mtoto alikufa akiwa hapo. Unajua venye Elijah aliweka ombi lake, alisema, God, why have you done this terrible thing to me? And this woman has been serving me. Ni Mungu ndiye anakubali kila kitu ifanyike. Na wacha nikuambie, senior, Mungu akikufunika hivi, no one will attack you.
Hebu niweke ile simu nyingine charging, eh?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nataka kusema tuachie Mungu.
Yes.
Kama tulikuwa ni sisi wabaya, Jehova atatenda. Kama ni hao, but tujipee miezi ngapi? Tuko mwezi wa ngapi sasa?
Tuko mwezi wa pili.
Mimi nasema mwezi wa 5. Answer itapatikana.
Okay.
There will be an answer.
Yes.
Yes.
Nimesikia ukisema nitaenda Citizen bwana. Nitaenda lini? Kwa vile napenda kutrade.
Na hata kama mtu alisema atakupeleka na wacha nikwambie. Nikikwambia nitakununulia gari, hata nisiponunua huyu atakununulia. Si wamesema Citizen, usipoenda this time utaenda in another way. Bwana Yesu asifiwe.
Citizen imefanya nini? Unajua sijaelewa.
Nimesikia pastor amesema Citizen. Unajua pia
Kuna safari. Uko na safari my friend.
Ya kwenda.
Kuna safari, umepangiwa mambo mengi, lakini don't worry.
Ataenda peke yake.
Usipoenda through normal way, Mungu atatenda siku moja utajipata you talk that there.
Si Mungu anisaidie niende.
Ataenda peke yake ama tutaenda na yeye?
Don't worry. When that time will come.
Kuna connection ya Citizen. Niende saa hii. Niende nikaambie Ruto hapa. Ruto, kuko hivi, tuko kwa ground watu wanateseka sana. We need money ya kusupport those needed people.
Unajua mia Yeah, so kwa hivyo mi what I'm saying ni Mungu, ni Mungu ndiye anafanya kila kitu nani ifanyike.
Mungu atusaidie bwana. Oh Jesus. Lord, make it happen. Pastor, ni kama utaombea hiyo dream. Yes.
Na Mungu akisema ndio, nobody can say no.
Yes.
Mimi hata sahii nasema I'm not going to vote for Ruto. But kama Mungu amesema Ruto atakuwa president 2028, I will say thank you, Mr. Ruto, for being my president. Why? Because ni Mungu ndiye anachagua mtu, sio mtu. Sio mtu, ni Mungu. So wakati Mungu alikupea hii kitu na mtu anapiga, sio wewe unapigwa, anapiga mwenye aliweka hiyo kitu ndani yako. Na hii kazi ambayo umefanya hapa imesimama na watu ngapi? Remember ule mzee mwenye tulienda naye, ule mzee mwenye ulienda tukapata hakuwa na nyumba, hata huo kuonyesha kwa TV. Ule mzee penye ulikuja wakati ulienda na wewe, nilimwambia uweke, si ulikataa? Remember ule jamaa mwenye tulipata alipigwa, nikakupigia simu, mbona wewe, mbona hukuonyesha? Na ule mzee alisaidiwa. Remember siku ile tulienda hospitali, ulisaidia wangapi? Bwana, Mungu anaangalia ndani, wachana na watu hizi machache wanaona ndio sasa kelele. Na remember ule mzee mwenye tulipata akatuona tukienda, yeye ndiye alilipia. Sasa huyo mzee pia, there is so many things.
Bravo, tunaenda kumpea nyumba yake leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Fully furnished.
Amen. Mimi hiyo ndio naweza sema. Then I give you time so that we pray. Yes.
Yeah, so Pastor, maana ya kukuita hapa ni kwa sababu kuna mambo ilinipata kama si huko. Nimekuwa na safari. Kwa nimeenda pande wa nitango Nanyuki ama ni wapi? Fasting. Yeah, so unajua mimi ni ama Catholic guy. So tulikuwa tumeenda fasting for several days. They take like 3 days. Na nikarudi, sasa I'm back. Na after kukuja nikasikia kwamba kwa studio yangu kumekuwa ni kama ni kikao cha wachawi, Illuminati people. Na hii mambo ilitokea wakati nilifanya kijana fulani alikuwa anaitwa Gaddafi. Although nimesikia si kama ni yeye Gaddafi, although sielewi, ambaye aliweza kumjua Mungu through Pastor Nancy. Na after hapo mimi nikakuwa like nimekuwa busy, nikaenda shughuli hapa na pale, ndio nimekuwa nikiambiwa na director ya kwamba kuna watu wamekuwa wakikuja kama hii. I think ni ushuhuda moja waliacha hapa. Sijui ilikuwa ni ya nini, lakini wakati nilipata hapo nilisema msiguze mpaka pastor akuje ndio aweze ku break that evil things yenye inaweza kuwa imewekwa hapo. Na at least uniambie vile tutafanya, kwa sababu kuna vijana wangu wawili hapa waliweza kubebwa. Na mimi hata sijui wako wapi. Lakini najua maybe through prayers Mungu atatenda.
Amen.
Kwa sababu we believe God will make a way, na Mungu hukuja kwa watu ambao wamekusanyika watatu, ambao wanaomba, ama watu wawili ambao wanamuita Mungu, Mungu hukuja. Ningeomba tu Mungu aweze kujidhihirisha siku ya leo na tuweze kuona mkono wake, na ndio tuweze kujua wale vijana wangu wako wapi, kwa sababu kuna watu nimekuwa nikitafuta for several days, for several months, even maybe tunaweza sema several years, that is, siku nenda, siku rudi. Tumekuwa tukiwatafuta, nimesikia wamekuwa wakionekana hapa over illusion things. So nikakuwa confused. Na pia sielewi what is happening. So mi ndio maana nimesema nikuite ndio unisaidie kuweza kujua what is the problem, where is the problem. Yes, sir. Yes, Pastor.
Yeah, thank you very much. Unajua shida ambayo imeingia hapa, bado nasema ni Mungu ndiye amekubali hiyo kitu ingie. I told you wakati Job alikuwa, he was covered with the anointing. You know, I'm very sorry. I don't like anointing oil, eh? But there is anointing oil that is done by Jesus Christ, the Holy Spirit. When the Holy Spirit has anointed you, it is you alone. Hata mimi siwezi kukuguza. Hata nyoka ambaye Mungu ameweka mkono yake, unajua people believe nyoka ni mbaya. Nyoka si mbaya. Until Jehovah aseme ni mbaya. Nyoka ambaye Mungu ameweka mkono yake si mbaya. I want to tell you, Jehovah ndiye amekubali hizi vitu zifanyike because God wants you to know. God wants you to come to him. Unajua, I told you kuna kitu nilikwambia hapa na umekataa kufanya. Before you umalize hii kazi, one day kuna kanisa Utasimama ambaye hata kama unasikia Catholic mnasema maybe Saint David, jaribu. Sawa sawa. Kuna kanisa itasimama afadhali wachana na hizi zetu. Kuna kanisa Mungu anataka urudi ndani yake. Kuna kiwango hujafika. So wakati unapigwa vita kama hao, God wants you to. I'm very happy nikisikia ulienda kufunga. That is what God wanted. Kwa hivyo kabla you die, ukufe, lazima utakuwa na kanisa ambaye maybe itaitwa Saint David. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where